Karibu tena kwenye channel yetu ya Afya Tips. Leo nitaenda kufundisha namna ya kuhesabu siku za mzunguko wa hedhi. Lakini kabla sijaendelea, naomba nikukumbushe usubscribe kwenye akaunti yetu, kwenye channel yetu kama bado, ili uendelee kupata masomo mazuri kama haya. Sasa mzunguko wa hedhi wa mwanamke kikawaida huwa na siku 28. Lakini sio kwamba lazima wanawake wote basi wawe na mzunguko wa siku 28. Kuna wengine wanakuwa na mzunguko wa siku 26, wengine siku 27, wengine siku 30, siku 22, na yote hii ni kawaida. Range ya kawaida ya mzunguko wa mwanamke unakuwa ni kati ya siku 21 hadi siku 35. Ina maana kama wewe mzunguko wako uko kati ya range hii, kama una siku 24, siku 25, siku 32, basi ni mzunguko wa kawaida kabisa. Mzunguko mfupi una siku 21, ule mrefu kabisa una siku 35. Sasa tunaposema mzunguko una siku 24, siku 30, siku 32, tunajuaje mzunguko una siku 32 au siku 25? Sasa kwenye video hii nitaenda kuelekeza njia rahisi na namna rahisi ya kuweza kuzihesabu hizi siku na kuzijua. Sasa ile siku ya kwanza ya mzunguko wa hedhi ni ile siku ambayo mwanamke anaona damu yake ya hedhi. Na damu ya hedhi kawaida waga inakuwa nyingi kidogo, itamlazimu mwanamke ajistiri kwa pedi na anaweza kabadilisha kwa siku kwa mara moja au mara mbili au mara tatu kulingana na kiwango cha damu ambacho kimetoka, ambacho kinatofautiana kutoka kwa mwanamke mmoja hadi mwingine. Sasa hapa kabla tujaendelea, naomba nikupe angalizo kidogo. Kuna baadhi ya wanawake kwenye siku yote ya mzunguko wao wanaweza kaona kama vijidamu vidogo vidogo, kama vitone vichache vya damu labda kwenye chupi au kwenye nguo ya ndani aliyoivaa. Sasa hivi vitone vya damu huwa ni tofauti na damu ya hedhi. Usije ukachanganya hivi na damu ya hedhi ukaanza kuhesabia hapa ukawa umevuruga jinsi ya kuhesabu mzunguko wako. Hivi vitone vya damu vichache kwa Kiingereza wanaita spotting waga vinakuwa na sababu nyingine. Kwa mfano, kuna baadhi ya wanawake yai likiwa linatoka kwenye mfuko wa yai au kwa Kiingereza tunasema ana ovulate, basi huwa anaweza kuona vitone vya damu. Sasa sitaongelea sana kwenye hili somo la leo, lakini usije ukachanganya hivi vitu viwili. Damu ya kawaida ya hedhi ni ile inatoka nyingi kiasi ambacho inakufanya utaki kuvaa pedi na pia uweze kubadilisha hata mara moja au mara mbili kwa siku kulingana na kiwango cha damu ambacho kinatoka. Sasa damu ya hedhi inaweza ikatoka kwa siku 3, siku 4, siku 6, wengine hadi siku 7. Hii inatofautiana kutoka kwa mwanamke mmoja hadi mwingine, lakini pia kulingana na urefu wa mzunguko wako. Kikawaida kabisa wale wenye mzunguko mfupi, let's say labda wa siku 22, hawa huwa wanatoka damu ya hedhi kwa siku chache, na wale wenye mzunguko mrefu huwa wanatoka damu ya hedhi kwa siku nyingi. Baada ya damu ya hedhi kukata, mwanamke atapitisha siku kadhaa hapo katikati bila kutoka damu. Atakapita siku 10, siku 14, siku 15, siku 16. Hii inategemeana na urefu wa mzunguko wa mwanamke. Lakini sasa siku kadhaa hapo ambapo atakuwa mkavu, hahitaji kuvaa pedi na wala damu ya hedhi haitoki. Mpaka itatokea siku atakuja kutoka damu tena. Sasa hii siku kuja kutokea damu tena, kuanzia ile siku ya nyuma ambayo alitoka damu, tunasema anakuwa ameingia kwenye mzunguko mwingine. Yaani anakuwa kwenye siku ya kwanza ya mzunguko mwingine. Na siku ya nyuma ya hii siku tunasema ndo mwisho wa mzunguko ulioisha. Najua inaweza kuchanganya kidogo, lakini ngoja nikupe mfano ili unielewe vizuri. Kwa mfano, tuseme mwanamke aliona damu yake ya hedhi tarehe 15 mwezi wa 10. Ina maana ikawa ndo siku ya kwanza ya mzunguko wake. Akatoka damu let's say kwa siku kama 4 au siku 5 hivi, alafu ikakata. Akakaa hapo katikati damu bila kutoka, akawa mkavu mpaka ikaja kufika tarehe 14 mwezi wa 11 labda ndio akaja kuona damu yake tena. Sasa hii tarehe 14 mwezi wa 11 ambayo amekuja kuona damu yake tena inakuwa siku ya kwanza ya mzunguko mwingine. Alafu siku moja nyuma ya hii tarehe 14 mwezi wa 11, yaani tarehe 13 mwezi wa 11, inakuwa ndo siku ya mwisho ya mzunguko ambao ulianza tarehe 15 mwezi wa 10. Kwa maana hiyo Huu mzunguko unakuwa ulienda kuanzia tarehe 15 mwezi wa 10 mpaka tarehe 13 mwezi wa 11 ukaisha. Halafu akaja akatoka damu tena tarehe 14 mwezi wa 11, ikawa mwanzo wa mzunguko mwingine. Kwa hiyo sasa akitaka kuhesabu siku za mzunguko wake itakuwa ni kuanzia tarehe 15 mwezi wa 10 mpaka tarehe 13 mwezi wa 11. Sasa ukipiga mahesabu hapa haraka haraka zinakuwa siku 29. Maanake huu mzunguko wake uliopita kuanzia tarehe 15 mwezi wa 10 mpaka 13 mwezi wa 11 ulikuwa na siku 29. Sasa ametoka damu tarehe 14 mwezi wa 11. Kwa maana hiyo anaweza akaanza tena kuhesabu siku za mzunguko wake mwingine ambao umeanza kwa njia hii niliyokuelekeza na akazipata. Sasa mwanamke anaweza akafanya zoezi hili la kuhesabu siku zake kwa muda wa miezi hata miwili au mitatu au minne, akaweka zile rekodi zake vizuri, alafu akaja akatafuta wastani, akajua kwa wastani yeye mzunguko wake waga ni wa siku ngapi. Nasema wastani kwa sababu ni kawaida mzunguko wa mwanamke kubadilika kwa siku chache. Kwa mfano, labda mwezi huu mwanamke anaweza kawa na mzunguko wa siku 28, alafu unaokuja ukawa siku 26, unaokuja mwingine ukawa siku 28, unaokuja mwingine ukawa siku 29. Ni kawaida kubadilika labda kwa siku moja, kubaki vile vile, kubadilika kwa siku moja. Hiyo ni kawaida kabisa na usije ukaogopa. Wakati namalizia, kuna kitu kimoja naomba nikigusie. Kuna watu wengi wanapata utata wa jinsi ya kuhesabu zile siku za hatari au zile siku ambazo mwanamke akikutana na mwanaume basi anaweza akashika mimba. Sasa kuna video tushaiandaa ya jinsi ya kuzijua siku za hatari, na maana wewe nenda kwenye channel hapo ya Afya Tips, click, utaangalia, utajifunza vizuri kabisa. Asante kwa kuangalia video hii. Nikukumbushe tena usisahau kusubscribe, lakini pia kama una swali, comment au maoni yoyote usisite kuandika kwenye hiyo sehemu ya comment hapo. Asante, hadi wakati mwingine.